Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Tu watu wa shingo ngumu.
Watu wa shingo ngumu, tusamehe.
Kwamba asiwepo mmoja atakayeondoka mahali hapa kama alivyoingia. Waponye walio wagonjwa, wainue waliovunjika moyo. Mungu wangu, ninaomba ukatende muujiza leo kwa ajili ya mtumishi wako. In Jesus mighty name we pray. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajisikia vizuri sana kuwepo mahali hapa kwenye kanisa la Umoja. Nianze kwa kumshukuru Bishop Nasua pamoja na mama na uongozi wa kanisa hili kwa kuturuhusu kuweza kuja na kusimama hapa mbele yenu. Na kabla sijaendelea na shukurani zingine zote, nimkaribishe mke wangu Caro Evelyn Nzogere. Kabla sijamuoa alikuwa anaitwa Evelyn, Caro Evelyn Swai, lakini baada ya kumuoa Swai imefutika kidogo, na kuna kaka yake mkubwa yuko pale Bwana Morris Swai, ila imebidi jina libadilike. Amen. Tumeoana ni miaka 18 sasa, na Mungu ametutunza na ametubariki na watoto wawili wa kike. Wa kwanza anaitwa Belinda, atakuwa na miaka 17 ikifika Disemba 23 mwaka huu, na mdogo anaitwa Brenda, yeye ana miaka 9. Watoto wetu wamepishana miaka 7 kwa sababu wakati mke wangu anajifungua alipata changamoto sana. Mtoto wetu wa kwanza tukaenda kwa daktari. Kuna daktari maarufu pale Mwanza anaitwa Dr. Kilonzo. Mke wangu akawa na struggle, daktari akasema huyu hawezi tena kujifungua kawaida, sasa tutamfanyia operation. So na nilikuwa nimemwahidi mke wangu utapojifungua nitakuwepo. So I was there, nikaangalia kila kitu. Baada ya kutoka pale nikamwambia mke wangu sitaki mtoto mwingine, huyu anatosha. Kwa hivyo dawa nzuri ya kupanga uzazi ni wanaume kuhudhuria kwenye hilo zoezi. Lakini mama yangu na baba yangu walikuwa na watoto 11, mimi ni wa 6. Na tunamshukuru Mungu. Karibu wasalimie watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi ya kuwepo nyumbani mwa Bwana jioni ya leo. Tunamshukuru Bishop Nasua pamoja na mama na uongozi wa kanisa kwa kutukaribisha na kutupokea. Na tunawashukuru nyote kwa kuwepo hapa jioni ya leo. Tunamrudishia Mungu sifa, heshima na shukrani kwa matendo makuu anayoyafanya kwenye maisha yetu sote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa hai ni neema ya Mungu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana. Kama ambavyo majina yangu ameshasema, sisi tunatokea Mwanza, tunamtumikia Mungu Mwanza pale na kanisa linaitwa Mwanza International Community Church. Unaweza pia kutufollow kama uko kwenye social networks, unaweza kuona vitu ambavyo tunavifanya. Lakini pamoja na kanisa, lakini tuna huduma ya kuwafikia wanawake na mabinti walioko kwenye mazingira magumu. Na target yetu na 65% ni kuwafikia changudoa. Nadhani tukisema changudoa wote tunaelewa.
Amen.
Yeah, kwa hiyo tuna shelter pale Mwanza na sasa hivi tuna mabinti chini ya miaka 20, mabinti 22, na kati yao 4 wana watoto, na wanapokuwa pale shelter tunawafundisha kushona, mapishi, kubake, kuwafundisha kusoma na kuandika, kwa sababu wengine anakuwa mtaani lakini hakuwahi kujifunza kusoma wala kuandika.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tunafundisha hizo pia, na tunafundisha Kiingereza ili waweze Kujiwezesha kwenye maisha yao. Mungu awabariki. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla sijaingia kwenye ujumbe, pia napenda tena nimshukuru mama yetu, Mama Gaba Anna Dillon. Huyu mama ni mama ambaye amefanyika baraka sana kwenye maisha yetu. Na nikisema nitoe ushuhuda unaweza ukachukua kama masaa 5 kumaliza, lakini nakumbuka siku ambapo naoa sikuwa na viatu. Akaja akanifuata, hivi unavaa viatu gani? Nikamuonyesha buti zangu, na wakati nilikuwa nimevaa suti ya mtumba. Nilioa nikiwa nimevaa suti ya mtumba, lakini God lift people. Mungu anainua watu. Nilimuoa mke wangu nikiwa nimeishia form 4 kwa sababu hali ya uchumi wa nyumbani, nimetoka familia ya chini sana, lakini sasa hivi ni PhD. God is amazing. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Haleluya. Ye hajali umetoka familia gani, hajali uko kwenye level gani. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya. Nasema haleluya. Na nimtoe wasiwasi baba askofu, na pia nibwashie kwa upande mwingine kwamba usio na wasiwasi, mimi sintakimbia, mimi ni mchungaji. Amen. Na ninahubiri neno la Mungu. Kwa hivyo mchana wa leo ninataka nilete neno la Mungu kwako. Naomba tuombe kwa ajili ya ujumbe. Mtakatifu Mungu wa rehema, ninaomba tena wakati huu mioyo yetu iko tayari. Sema na watumishi wako, kwa maana watumishi wako wanakusikiliza. Roho Mtakatifu nitumie katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na wote tuseme amen. Kanisa lenu la Umoja ama kanisa hili la Umoja ni kanisa ambalo impact kubwa ipo kwenye maombi, na Mungu amewatumia especially ile prayer line kwenye redio ambayo mimi narusha vipindi vyangu. Nikimaliza kipindi na askofu kipindi chake kinaruka kwa pale Mwanza. Kwa hivyo nimeanza kusikia kuhusu hii huduma kuanzia nikiwa kule Mwanza. Kwa hivyo na leo aliponiambia mchungaji kwamba tutasimama, nikajisikia ndani ya moyo wangu kwamba nizungumze somo hilo hilo la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nizungumze somo la maombi nikijua kwamba maombi ni kitu cha muhimu sana. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 11, Luka sura ya 11, na hilo sio andiko langu la msingi, lakini nataka nikupe tu picha na baadaye tutakwenda kwenye andiko la msingi ambao ni Matendo ya Mitume 12. Kwenye Luka sura ya 11, siku moja Yesu baada ya kuwa amemaliza kipindi chake cha maombi, wanafunzi wake wakamfuata wakamwambia, Bwana, tufundishe kutenda miujiza. Ha? Bwana, tufundishe kutembea juu ya maji. Hapana. Wakasema, Bwana, tufundishe namna ya kuongeza mikate na samaki wachache. No. Mimi nadhani kama ningekuwepo, sijui wewe ungemwambia Yesu akufundishe nini. Lakini mimi kama ningekuwepo, labda ningemwambia Bwana, nifundishe namna ya kutembea juu ya maji, maana hiyo ni kiki ya kutosha.
Ya kabisa.
Kwamba nifundishe namna ya kutembea juu ya maji. Lakini wanafunzi wake baada ya kukaa na Yesu na kuyaangalia maisha yake na kuangalia mwenendo wake, wakaona kitu cha muhimu kuliko chochote wanachoweza kumuomba awafundishe ni maombi.
Amen. You're right.
Wanamfuata wanasema, Bwana, tufundishe namna ya kuomba.
Amen.
Na hawakuishia pale. Anasema tufundishe, can we have it here? Anasema, maandiko kama inaweza kuwa yanatokea. So Luke chapter 11 verse 1. Anasema tufundishe namna ya kuomba kama vile Yohana Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake. Tunafahamu kwamba moja ya wahubiri wakubwa ambaye hata Yesu alimsifia ni Yohana Mbatizaji.
Yes.
Yesu alipozungumza kuhusu Yohana Mbatizaji akasema, kwa manabii wote waliozaliwa na mwanamke hakuna aliye mkuu kama nani?
Yohana.
Yohana Mbatizaji. Na akaendelea kusema tangu siku za Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na nani?
Na wenye nguvu. Kwa hivyo Yohana alikuwa akihubiri ujumbe wake, askari walikuwa wanakuja, watoza ushuru walikuwa wanakuja. Yohana alikuwa akihubiri, kila kitu kinasikiliza.
Amen.
Lakini katika kuhubiri huko, wanafunzi wake hawakumwambia tufundishe namna ya kuhubiri. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakamwambia Yesu, tufundishe kuomba kama vile Yohana naye alivyowafundisha wanafunzi wake kuomba. Kwa hivyo huo mstari huo unakuonyesha umuhimu wa maombi.
Amen.
Mhubiri mmoja akasema, if you want to be publicly powerful, you must be privately prayerful.
Amen.
Ukitaka kuwa mwenye nguvu hadharani, ni lazima uwe mwenye maombi sirini. If you want to be publicly powerful, you must be privately prayerful. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo maombi ni kitu cha muhimu sana. Lakini wakati huo huo ni rahisi kusoma kuhusu maombi. Ni rahisi kufundisha kuhusu maombi, lakini mara nyingi ni ngumu kuomba. Unaweza ukasoma kitabu kikubwa namna hii kuhusu maombi na mbinu na mikakati ya maombi, lakini changamoto ni namna ya kuomba. Wangapi mmeshawahi kupata hiyo changamoto? Ya, hata mimi naipata hiyo changamoto. Na ndio maana wanafunzi wa Yesu wanamwambia Bwana, tufundishe kuomba. Kwa maana waliona maombi yamebadilisha maisha na huduma ya Yesu. Yesu alitumia masaa mengi sana kwenye maombi na alitumia less than a minute to cast a demon. Alitumia dakika hata izidi moja kuondoa pepo. Na siku hizi tunatumia dakika moja kwenye maombi na masaa 6 kuondoa pepo mmoja. We have to change the pattern again. Let's spend more time in prayer and less than a minute casting a demon.
You're right.
Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio umuhimu wa maombi. Na namshukuru Mungu kwamba niko kwenye atmosphere ya maombi kwenye kanisa hili la Umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Sasa nataka tuende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 12. Na nitasoma mistari mingi, lakini kwa sababu ya muda wangu na lazima nitunze muda, nitakuwa naruka baadhi ya mistari. Lakini kimsingi ni Matendo ya Mitume sura hiyo ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wa mwisho pale historia inapoishia ni mstari wa 19. Na Biblia inasema, naanza kusoma, inasema panapo majira yale. Okay, I want us to read together. Naomba, napenda watu tukisoma neno la Mungu kwa pamoja. Wengine hamtasoma mpaka Jumapili ijayo tena. So let me maximize the opportunity. Hebu tusome maandiko pamoja. 1, 2, 3, soma. Mfalme Herode alianza kuwatesa baadhi ya Wakristo. Alimuua kwa upanga Yakobo ndugu yake Yohana. Alipoona kuwa kitendo hicho kiliwapendeza Wayahudi, aliendelea akamkamata Petro. Hii ilifanyika wakati wa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Baada ya kutiwa nguvuni, Petro alifungwa gerezani, akawekwa chini ya ulinzi wa vikundi vinne vya askari wanne wanne. Herode alikusudia kumtoa hadharani baada ya sikukuu ya Pasaka. Na mstari wa 5, basi Petro alikuwa gerezani. Kanisa lilikuwa likimuomba Mungu kwa moyo. Malaika sasa hii ni heading nyingine. Do you have the old nani ile translation ya SUV? Hii ni BHN, right? Can you use, naomba utumie ile tafsiri ya Kiswahili cha zamani. Hichi ni Kiswahili cha kisasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Na mwalimu wangu wa theolojia akaniambia unapohubiri, unaposoma scripture lazima usome tafsiri nyingi nyingi ili upate ile picha kamili. Kwa hivyo that's right. Amen. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hivyo hebu naomba tutumie SUV. Do you have it there? SUV. Uipate SUV, then we can use that one. Nisome kwenye tafsiri la zamani. Inasema basi Petro, mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Nalo kanisa likamuomba Mungu kwa namna gani? Kwa juhudi. Biblia ya Kiingereza inasema and the church prayed earnestly for Peter. Kanisa likaomba kwa namna gani? Kwa juhudi.
Kumbuka huu ni wakati ambapo Yesu ameshafufuka, ameondoka, ameenda mbinguni. Na Herode ni mwanasiasa, na unajua wanasiasa wako vizuri sana kusoma ramani. Akafanya kitu, akamkamata Yakobo, akamuua. Biblia inasema hicho kitendo kikawapendeza Wayahudi. Kwa hivyo kama mwanasiasa akajua hapa nimepata kiki tayari. Tuko pamoja watu wa Mungu, eh? Na unakumbuka Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? 12. Na katika hao wanafunzi 12 kulikuwa kuna wanafunzi watatu ambao walikuwa karibu sana na Yesu. Ni nani na nani na nani? Petro, Yakobo na Yohana. Kwa hivyo hao watatu walikuwa ndio watu wa karibu sana na Yesu. Na popote ambapo Yesu alikuwa anataka kufanya kitu kikubwa, alikuwa anachukua hao watatu. Yesu alipotaka kwenda kumfufua binti Yairo, unakumbuka hiyo story?
Yes.
Alipotaka kumfufua binti Yairo, aliwachukua wanafunzi watatu, Petro, Yakobo na Yohana. Yesu alipoenda kwenye mlima wa maombi na akabadilika sura, alikuwa na wanafunzi wangapi? Watatu. Petro, Yakobo na Yohana. Hakuchukua kila mtu katika kila mission. Na hii ni kitu cha muhimu sana. Love everybody, respect everybody, but you don't need everybody. Mpende kila mtu, mheshimu kila mtu, lakini huhitaji kila mtu kwenye kila mission. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati utahitaji watu wachache wanaoelewa na wanaoelekea unapoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu sio kwamba alikuwa hawapendi wale wengine, lakini there are times kuna missions ambazo you have to be careful who goes with you. Kwa hivyo hawa wanafunzi watatu walikuwa wako karibu sana na walikuwa wanajua siri nyingi za Yesu. Unakumbuka hata waliposhuka kwenye ule mlima wa kubadilika sura, Yesu akamwambia msimwambie mtu mpaka wakati ufike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hawa walikuwa ni watu wa ndani wa moyo wa Yesu. Kwa hivyo na mwanasiasa Herode akajua nikitaka kulimaliza kanisa nianze kudili na hawa watatu. Akamkamata Yakobo, akamchinja. Tayari amesha liweka kanisa kwenye hali ambayo sio ya kawaida, kwamba kiongozi mmoja ameondoka. Alipoona hiyo imependeza, akamkamata wa pili kati ya wale watatu, Petro. Akajua huyu ndo msemaji wao, CNN wakija yeye ndo anaongea, huyu ni muondoe. Lakini the Bible says he caught him at the wrong time. Akamkamata kwenye wakati ambao sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo alipomshika, oh, well, ni siku ya sikukuu. Jana tulienda kuhudhuria sikukuu ya Wayahudi ya Hanukkah na it was powerful, it was beautiful. So akamkamata wakati wa sikukuu, akasema okay, wewe nitasubiri Jumatatu ndio nitakumaliza. Actually Jumapili. Na katika hali hiyo Biblia inasema kanisa, hawa wanafunzi wa Yesu. Kumbuka Yesu hayupo physically, hayupo, right? Angekuwepo angalau mambo ingekuwa tofauti. Tuko pamoja? Yesu hayuko physically. Yakobo kashauawa. Alafu kiongozi wa pili Petro naye, kwa maana Herode alikuwa kukamata, he was a serious guy. Akisema na kuua na kuua. Tuko pamoja?
Amen.
Yes. Kwa hivyo kanisa walijua kabisa ikifika baada ya sikukuu Petro hatunaye. Lakini wakakumbuka jambo moja, maombi.
Amen.
When you don't know what to do, pray.
Amen.
And when you know what to do, pray even more. Wakati hujui nini cha kufanya, omba. Na wakati unajua nini cha kufanya, omba zaidi. Pray without ceasing. Omba pasipo kukoma.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa wakaona sasa hatuwezi kwenda kumuomba Herode kwamba please mwachie huyu. Hawana kitu cha kufanya, lakini wakaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Sasa kwa haraka nataka nikuonyeshe mambo matano yaliyotokea wakati kanisa linaomba kwa juhudi. Haleluya. Na haya mambo ni mambo ambayo mnayajua, lakini ni kukumbushana. Amen. Haleluya. Unajua Mara nyingine sijui labda huku haitokei kwa sababu mko Marekani, lakini kule Tanzania kuna watu wanadhania kukomaa kiroho. Kuna watu ambao hata ukitangaza Bible study ama mafundisho hawaji kwa sababu wao wanahisi wamekomaa. Lakini mtu aliyekomaa ni mtu mwenye njaa ya kutaka kumjua Mungu zaidi, na hakuna mwisho wa kumjua Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukomavu unapimwa na namna unamuhitaji Mungu zaidi. Alafu wachanga ni wale wanahesabu tu ni miaka mingapi amekuwa Mkristo. Huyo ni mtu mchanga kupita kiasi. Paulo baada ya kufanya kila kitu anasema I want to know him more. Nataka nimjue zaidi. Musa baada ya kutembea na Mungu na kuona miujiza yote, ukisoma Exodus 33 anasema Lord, I want to know you, teach me your ways. Haleluya. Kwa hivyo ukomavu ni katika kumjua Mungu zaidi. Kwa hivyo haya mambo matano inawezekana unayajua, lakini nataka uyajue zaidi. Haleluya. Haleluya. Na mimi mwenyewe ninayahitaji zaidi, kwa sababu the preacher is not above the sermon. Mhubiri hayuko juu ya ujumbe anaohubiri. Unavyouhitaji na mimi nauhitaji. Amen. Okay, sasa mambo matano. Hebu tuseme mambo matano. Mambo matano yaliyotokea wakati kanisa linaomba kwa juhudi. Haleluya. Mambo matano yaliyotokea kwenye hii habari yanaweza kawa mengi, lakini mimi nimesummarize na nataka nikuletee mambo matano yaliyotokea. Jambo la kwanza, hebu kila mmoja sema namba moja. Haleluya. Wakati kanisa linaomba, jambo la kwanza lililotokea ni hili. Petro akapewa amani isiyokuwa ya kawaida. He was given an extraordinary peace. Kwa nini nasema hivyo? Biblia inasema kwenye mstari ule. Kwa hivyo katika kila kipengele nitakuwa nakupa maandiko, yani kila ninapo summarize, I just summarize the scripture. Anasema katika mstari ule wa 6, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Kwa hivyo Petro alikuwa amewekwa kwenye maximum security prison. Najua hapo Marekani mnalo moja linaitwa nini lile? Guantanamo. Kwa hivyo Petro alikuwa mahali kama Guantanamo. Kumbuka alikuwa analindwa na vikosi vya askari wanne wanne mara nne, ni watu wangapi hao? 16. Na huyu sio gaidi, ni mhubiri wa Injili, hana silaha, hajaua mtu. Lakini alikuwa kwenye ulinzi wa namna hiyo. Na kesho yake anatakiwa auawe. Biblia inasema usiku ule ule, kwa ina maana asubuhi alikuwa anauawa. Wangapi wetu hapa kama unajua kwamba kesho asubuhi unanyongwa, wangapi mtaweza, wangapi hamtalala? Yes. Huwezi kulala unless you're crazy. Huwezi kulala. Nadhani ingekuwa ni mimi ningekuwa na waza hivi hichi kisu wataanzia huku, maana Yakobo alichinjwa. Kwa hivyo ningekuwa na mawazo hivi, sijui atachinjia huku, sijui atakaza, vyovyote. But when the church prayed, Peter was able to sleep.
Amen.
Kanisa lilipoomba, Petro akalala. Na Biblia inasema Mungu huwapa usingizi wale awapendao.
You're right.
Haleluya. Kwa hivyo Petro, kumbuka hapa hawezi kujiombea sasa. Lakini huku pembeni kanisa linaomba kwa juhudi. Na wakati kanisa linaomba kwa juhudi, Mungu akaachilia amani isiyokuwa ya kawaida, extraordinary peace. Hiyo amani pamoja na changamoto, pamoja na reality kwamba kesho ananyongwa, bado Mungu akampa amani ya kulala na kupumzika.
Amen.
Unajua kulala pia ni dawa, sivyo jamani? Usingizi. Wewe jaribu kukaa siku tatu bila kulala uone nini kinatokea. Tuko pamoja?
Amen.
Yeah, nilikuwa naangalia movie moja. Wangapi mnaangalia movie? Lakini some of you are too spiritual, don't watch movies. Lakini movie nzuri. Nikawa naangalia movie ya huyu mtu ambaye amewekwa kwenye prison. Alafu walikuwa wanamtesa kwanza kwa kumuisolate, lakini mbili kwa kufanya asilale. Akitaka kulala tu anamwagiwa maji. Akitaka, baada ya muda akawa kichaa. Kwa maana usingizi ni wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Adam kabla hajapewa mke alipewa nini?
Usingizi.
Usingizi ni wa muhimu.
Some of you, you are searching too much. You have to sleep and let God work for you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akampa Petro usingizi. Amen. Kanisa la Umoja, tunapoomba, mnapoomba kuna jambo linatokea. Kuna watu ambao kwa hali ya kawaida wasingetakiwa kulala, lakini kwa maombi yenu mtasababisha Mungu aachilie amani. Mungu aachilie amani kwenye familia ambazo zina vurugu. Mungu aachilie amani kwa mtu mwenye kansa, hata kama daktari amesema ana kansa, lakini kwa maombi ya kanisa hawa watu wanaweza kupewa amani. Haleluya. Na Yesu Kristo akasemaje? Amani yangu ninayowapa ni tofauti na ulimwengu utoavyo. Yohana 14:27 anasema, the peace that I leave with you, my peace I give to you. I do not give to you as the world gives. Amani ninayowapa ni tofauti na amani ulimwengu unaweza ukawapa. Haleluya. Kwa hali ya kawaida ya kibinadamu Petro asingetakiwa kulala, lakini kwa sababu kanisa linaomba, Petro akalala gerezani huku ambapo kesho ananyongwa. Amen. Kanisa la Umoja, tuombe. We have to pray. Na unapoomba, we don't waste time in prayer, we are investing time in prayer. Tunawekeza muda kwenye maombi. Huwezi kupoteza muda unapokuwa kwenye maombi. Nakumbuka wakati tunakuwa, my mom and my dad, baba yangu na mama yangu walikuwa ni hawa wapendwa. Mama yangu alikuwa anajiita mjahidina wa Yesu. She used to pray like crazy. Nakumbuka kila jioni alikuwa anatuweka pale nyumbani, anaanza kutuombea. Kumbuka watoto 11, na mama anatuombea mmoja mmoja, na mara nyingine kama anakupenda anakuombea dakika 20 ama 25 mtoto mmoja. Kwa hivyo ibada ilikuwa ndefu. Na wakati fulani tulikuwa tuna dodge maombi. Maana tulikuwa tunafanya maombi baada ya chakula. Mama akageuza sheria akasema kuanzia leo tunaanza na maombi. Ukikosa maombi umekosa chakula. Tafuta pakula. Amen. Wazazi, haitaki kubembelezana na haya mambo. You have to be radical sometimes. Kwa sababu unaweka foundation ambayo itabadilisha vizazi na vizazi na vizazi. Hallelujah. Amen. Sasa hivi leo naamini Mungu ametuinua, ametubariki, ametufanikisha kwa sababu najua maombi ya mama na baba. Hallelujah. You are not wasting time in prayer. You are investing time in prayer. Kuna wakati unaomba unadhania hakuna kinachotokea. Kanisa wakati linaomba halijui kwamba Petro amepata amani. Hallelujah. Na haya mambo yameandikwa ili sisi tujifunze, na tunapoomba tuombe tukijua kuna vitu vinatokea. Kwa hivyo number 1, Petro alipewa amani isiyo ya kawaida. Akaweza kulala usingizi ndani ya gereza. Jambo la pili, kila mmoja sema namba 2. Na naomba uyashike yote maana mimi ni mwalimu, nikimaliza nitarudi kuuliza la kwanza mpaka la tano. Amen. I love teaching, that's my profession. Amen. Jambo la pili, kwenye mstari wa 7 Biblia inasema, ama ngoja nikupe. Jambo la pili ni kwamba Mungu akatuma malaika kuja kumshughulikia Petro. Kwa nini? Kwa sababu kanisa lilikuwa naomba. Tusome mstari wa 7, anasema mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo ikamwanguka mikononi.
Amen.
Tunapoomba, Mungu anaagiza malaika waanze kufanya mambo kwa niaba yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hatupotezi muda kwenye maombi. Wana Umoja, kanisa la Umoja na watu wa prayer line, as we pray, tunapoomba Mungu anaachilia malaika. Hata kama tuwaoni kwa macho, kuna malaika wanatenda kazi, kazi ambazo sisi tusingeweza kuzifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanafunzi waliobaki, kumbuka Yesu baada ya kufa, mmoja alimwasi nani yule? Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alimwasi Yesu kwa sababu wamebakia 11. Yohana ameuawa, wamebakia ngapi? 10, pamoja na wale wengine ambao walikuwa wako pamoja nao. Wanaomba, wanaomba. Wao wasingeweza kwenda kule gerezani, lakini kwa sababu ya maombi Mungu akatuma malaika mahali ambapo kanisa haliwezi kufika physically.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba Mungu anaachilia malaika wanaenda kufanya vitu vile ambavyo hatuwezi kuvifanya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tunaona Mungu akamtuma malaika. Kwa nini? Usisahau mstari wa 5, kanisa lilikuwa linaomba kwa bidii kwa ajili ya Petro.
Yeah.
Kumbuka haya ni maombi ya bidii. Na Yakobo, James chapter 5:17 inasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hivyo kuna maombi ya kawaida, lakini kuna maombi ya bidii.
You're right.
Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kawaida na ya chakula, Bwana Yesu bariki chakula hichi, asante kwa sababu chakula kitamu, hata hujakila. It's just a cliché. Unasema tu ni kitamu, wewe hujui labda kina pilipili ama hakina chumvi, lakini unasema ni kitamu. Amen. Kuna maombi yale ya kukariri, lakini maombi ya bidii, you pray with expectation. Unaomba huku unatazamia kitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza, kanisa lilipoomba, Petro akapewa amani sio ya kawaida. Jambo la pili, Mungu akafanyaje? Akatuma malaika. Na malaika alipokuja, minyororo ikakatika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu zetu wamefungwa na ibilisi, wamefungwa na shetani, wako kwenye vifungo mbalimbali, wako kwenye magereza mbalimbali. As Umoja Church is praying, as the prayer line is praying, kuna vifungo vinafunguliwa katika jina la Yesu. Amen. Mtikise jirani yako, mwambie hatupotezi muda kwenye maombi. You're not wasting time, we are investing time. Tunawekeza muda kwenye maombi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunawekeza muda wapi? Kwenye maombi. Jambo la kwanza ilikuwa nini? Amani ya namna gani? Sio ya kawaida. That was an extraordinary peace. Jambo la pili, Mungu akatuma malaika. Lakini usisahau mstari wa 5, kanisa lilikuwa linaomba kwa namna gani? Kwa juhudi ama kwa bidii. Haleluya. Jambo la tatu. Sasa jambo la tatu, naomba nitoe mfano. Samahani mtumishi wa Mungu, naomba uje. Mtumishi, unaimba high pitch, imeenda shule. Amen. God bless you. I like your voice. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi hapo wametoka East Africa, sijui hapo Marekani inakuwaje. East Africa ukiwa arrested ama pale, wangapi mmeshakuwa gerezani? Ama umeshawalala kituoni? Inua tu mkono. Sio mbaya, hatuna kuhukumu. Basi askofu pia naye amelala kule ndani. Na Morris pia kuna wakati alikamatwa akaenda kumtoa. So ukifika kituoni, kama uko umekuja na koti, wanafanyaje? Lazima utoe. Samahani, sitatoa vyote. Don't worry. Okay, all right. Can I put it here? Okay. Kama una viatu lazima utoe. I hope socks hazijatoboka. Okay, sawa sawa. Ndio. Wanaume saa nyingine wakati tunavaa socks zimepishana rangi, sasa huwezi jua kanisani nini kitatokea. Amen. All right, all right. Suruali inakutosha, mkanda isije ikadondoka. Okay, naomba utoe na mkanda. Amen. Mchungaji, nitaishia hapo, hata toa zote. Amen. Na saa, na hiyo saa. Amen. And a wallet. Oh, yeah. All right, all right. Okay, fine. Kwa hiyo ukiingia gerezani lazima uvue vitu. Sawa? Wanakuondoa mkanda kwa sababu unaweza ukajinyonga. Wanakuondolea kila kitu ambacho kinaweza kuhatarisha maisha yako na wanakuacha ukiwa simple. Kanisa linaomba. Mungu akampa Petro amani isiyo ya kawaida. Mungu akatuma malaika aje. Jambo la tatu, hebu sema namba 3. I love this. Jambo la tatu, kumbuka malaika amekuja kwenye mission ya haraka. Lakini jambo la tatu ni hili. Petro akarudishiwa vitu vyake vyote. Now listen to this. Nasoma mstari wa 8. Nisubiri hapo Petro. Mstari wa 8 Biblia inasema malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Kanisa linaomba. Mungu ametuma malaika na ni wakati wa kumtoa Petro gerezani.
Lakini ngoja nikwambie jambo la ajabu ambalo nilipata kwenye hii chapter. Ikifika wakati Mungu akukutoa kwenye kifungo, huachi vitu vyako gerezani. Hallelujah. Haijalishi ni mission ya haraka namna gani, but you have to pick all your stuff. Lazima uchukue kila kitu ambacho shetani alikuwa amekunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka wakati Mungu anataka kuwaondoa wana wa Israeli kutoka Misri, anamwambia Musa, nenda ongea na Farao. Musa anaenda kuanza negotiation na Farao. Anasema ni wakati wa watu wa Mungu kutoka kwenda kumwabudu Mungu. Farao anasema okay, basi wanaume tu ndio waende, wanawake, watoto, ng'ombe wabaki. Musa akasema hakuna, hatuachi mtu nyuma. Akasema basi chukueni wanawake na watoto, muache mali zenu. Musa akasema hiyo haipo. Akasema tutaondoka na wake zetu na watoto wetu na ng'ombe zetu na mali zetu, hatuachi upako nyuma. Oh, glory be to God. Utukufu kwa Yesu. Malaika aliposhuka, it's a quick mission, lakini anamwambia Petro, chukua vitu vyako, chukua vitu vyako, chochote walichokunyang'anya, get your stuff, chukua saa yako, chukua kila kitu. Malaika anamsubiri. Haleluya. Lakini yote hii ni kwa sababu kanisa lilikuwa linaomba kwa bidii. Kanisa linaomba kwa bidii. Tunapoomba kwa bidii, kuna vitu shetani ameviiba, kuna vitu shetani alikuwa amevichukua, lakini tunapoomba Mungu anaanza kurejesha. Anarejesha ndoa zetu, anarejesha watoto wetu, anarejesha afya yako, anarejesha biashara yako, anarejesha chochote shetani alichokichukua. Hebu mwambie jirani yako, tunaondoka na vitu vyetu. Oh, glory, glory be to God. Oh, glory be to God. Oh, glory be to God. Anamwambia Petro, get your stuff. Ondoka na vitu vyako. Mwambie jirani yako, ondoka na vitu vyako. Oh, glory be to God. Hutaki kumwachia shetani watoto wako. Hutaki kumwachia shetani mke wako ama mume wako ama ukoo wenu. Oh, hallelujah. Unaondoka na vitu vyako. God bless you, Petro. Amen, amen. Ondoka na vitu vyako. Makofi kwa Bwana Yesu. Tunaondoka na vitu vyetu. Haleluya. Chochote ambacho Biblia inasema vilivyoliwa na mandumandu na parare, Mungu lazima arudishe. Lazima arudishe. Lazima arudishe. Biblia inasema wana wa Israeli walipotoka utumwani, kumbuka walitumika pale kwa zaidi ya miaka 400, na Biblia inasema wakati huo ni unabii ulitolewa na Mungu miaka 400 iliyopita, wakati anaongea na Ibrahim, anasema watoto wako watakuwa utumwani miaka 400, lakini hawatatoka tupu, hawatatoka hivi hivi, lazima waondoke na mshahara wao wa miaka 400. Na siku wanatoka, the Bible says they plundered Egypt. Oh, hallelujah. Waliondoka na kila kitu. Amen. Hallelujah. But the secret, the church was praying earnestly. Kanisa lilikuwa linaomba kwa juhudi, kwa bidii. Kwa hiyo watu wa prayer line, watu wa kanisa la Umoja, ombeni kwa juhudi. The more we pray, ndivyo ambavyo Mungu atarejesha vitu. Nakumbuka wakati tukiwa wadogo hivyo tunakuwa, mama yetu alikuwa anasema, watoto wangu wote ninawapiga muhuri wa damu ya Yesu. Ninawapiga muhuri wa damu ya Yesu. Nyie ni mali ya Yesu. Ikafika mahali tukachanganyikiwa, unakwenda disco, unacheza vichezeki, unakumbuka nina muhuri wa damu ya Yesu. Kwamba unajilazimisha. Wangapi mshawahi kujilazimisha? Unajilazimisha, unajilazimisha, lakini havichezeki. Unaenda kufanya hiki na hapana, nilishapigwa muhuri. Mimi ni mali ya Yesu Kristo. Na kina mama na kina baba, wapige muhuri wa damu ya Yesu watoto wako. Popote unapokwenda ni mali ya Yesu. Na hata kama shetani amewaiba, lazima warudishe katika jina la Yesu. Haleluya. Pigwa muhuri wa damu ya Yesu. Unakwenda klabu unajichezesha, sauti inaongea nyuma yako. Wewe ushagongwa muhuri. Wewe ni wa Yesu. Wewe ni wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Na mama akatangaza, watoto wangu wote ni mali ya Yesu. Shetani hana nafasi katika jina la Yesu. Malaika anatokea anamwambia Petro, kusanya vitu vyako.
Get your stuff. Tell your neighbor, get your stuff. Usimwachie shetani vitu vyako. Get your stuff. Hallelujah. Nasema hallelujah. Amen. Mchungaji usihofu, sitakimbia. I have 2 more minutes. Glory be to God. Oh. Amen, amen. Kwa hivyo jambo la kwanza ilikuwa nini? Mbona mnakata? Yes. Jambo la pili, Mungu akatuma malaika akamfungua. Jambo la tatu, malaika akamrudishia Petro vitu vyake. Lakini kumbuka Petro alikuwa haombi, ni kanisa linaomba. Haleluya. Kwa hivyo unapoomba hapa kuna vitu vinatokea. Na wakati huu kanisa halijui, unajua. Sisi tunajua kwa sababu tuna story nzima tunaisoma. Lakini wakati kanisa linaomba halijui kama kuna hivi vitu vinatokea katika ulimwengu wa roho. Na nataka nikwambie, unapopiga magoti ama unapoomba online, unapoanza kuomba tu pa, kuna vitu vinaanza kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Malaika wanaanza kuwa busy, kuna minyororo inakatika, kuna vitu vinatokea. Hallelujah. Whether you know or you don't know, something is happening. Oh, glory be to God. Jambo la nne. Amen. Sema namba 4. Hallelujah. Take back your stuff. Amen. Namba 4. Malaika akaanza kutoka na yule Petro. Biblia inasema mstari wa 9 na wa 10, akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika. Petro hata hajui, anadhania ameota. Ujue usijue, Mungu anakutendea kazi. Mwambie jirani yako, ujue usijue, Mungu yuko kazini. Whether you are aware of it or you don't know it, God is working. Even when we are faithless, he remains to be faithful. Because he cannot disown himself. Yeye anabaki kuwa mwaminifu hata sisi tusipokuwa ujijui hivi nini kinatokea. Mungu wetu ni baba wa ajabu. Petro na upako wote ule, lakini haelewi nini kinatokea. Anadhani hivi naota. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mko hapo unasema hivi niko Marekani ama naota ama niko wapi? I know some of you are still in the shock. But God is working. Hallelujah. Mstari wa 10. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini. Jamaa mmoja akasema mjini ni mjini, hata mtu akipata kichaa huwa anakimbilia mjini, sababu mjini ndio kuna kila kitu. Anasema wakapofika mlango wa chuma wa kuingilia mjini kwenye destiny, mlango ukafunguka wenyewe. The iron gate opened by itself. Lango la chuma likafunguka lenyewe. Hilo ndo jambo la nne. Lango la chuma likafunguka lenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kanisa linaomba kwa juhudi. Kanisa tunapoomba kwa juhudi, kuna malango ya chuma, kuna vizuizi ambavyo hatuna haja kuvisukuma sisi, lakini vitajifungua vyenyewe. Haleluya. Unaweza usijue nitafunguaje, hii itakuwaje. Unaweza ukaona maswali mengi, itakuwaje, itakuwaje. You just pray. When you don't know what to do, pray. When you know what to do, pray. Pray without ceasing. Unapojua cha kufanya, omba. Usipojua cha kufanya, omba. Mlango wa chuma ukafunguka wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kanisa lilikuwa linaomba kwa bidii, kwa juhudi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mmekaa hapa, labda kuna lango la chuma limesimama mbele yako, sijui ni kitu gani, lakini kwako ndio mlango unaokupeleka mjini. Tuko pamoja? Anasema walipofika kwenye mlango wa chuma unaoelekea mjini, maana Petro anataka kwenda mjini na kuna mlango wa chuma. Kwa sababu kanisa linaomba, lango la chuma Likajifungua lenyewe. Na jioni leo tunapoomba, Mungu aanze kufungua malango ya chuma yaliyokushikilia, malango ya chuma yaliyosimama kwenye familia yako, yaliyosimama kwenye afya yako, yaliyosimama kwa kazi yako, yaliyosimama kwa ministry yako. Kila mlango ufunguke katika jina la Yesu. But we have to pray earnestly. Kanisa lazima liombe kwa juhudi. Sio maombi tu hivi ya kukariri kariri. Lazima tuombe kwa nini? Kwa juhudi. Oh, glory be to God. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nini? Nini kikatokea? Amina. La pili? La tatu? Akarudishwa vitu vyake vyote. La nne? Likafunguka lenyewe. Unaona maombi yanafanya kazi jamani? Jamani, mnaona maombi yanafanya kazi? Hallelujah. Jambo la tano. Amen. What happened when the church prayed earnestly? Nini kilitokea kanisa lilipoomba kwa bidii? Kabla sijakupa jambo la tano, wewe upe ushuhuda. Mwaka 2010 tulipata scholarship. Mimi nilipata scholarship ya kwenda Korea kufanya master's degree. Kwa hivyo nikaenda Korea, nilipofika Korea, Korea Kusini, sio kaskazini kwa yule kichaa. Korea Kusini. Baada ya miezi mitatu nika apply kwa ajili ya mke wangu, na yeye akapata scholarship kwenye chuo kingine, full scholarship. Na tukaondoka. Kwa hivyo baada ya miezi mitatu familia yangu, mke wangu na watoto wakanifuata. Mke wangu asingeolewa na mimi angekosa bingo kwa kweli. Wakati namuoa alikuwa kapuku, lakini God changes people. Amen. Na unajua mke ni kama master key. Unaweza ukafungulia baraka ama ukafungulia mikosi. Haleluya. Apataye mke apata kitu chema, tena apata kibali kutoka kwa Bwana. Haleluya. Kama umekaa na mwanamke mwambie wewe ni master key. You are a master key. Kwa hivyo wewe msaidie mke wako, kama umeoa msaidie mke wako afanye kazi vizuri ya kufungulia vitu vizuri. Amen. Huwezi kuoa mke mcha Mungu ukabakia kapuku. Haiwezekani. Na mbaya zaidi ukioa machame, haiwezekani. Akili itachemka tu. Amen. Amen. Kwa hivyo tukapata scholarship. Baada ya miezi kadhaa, wale watu walionipa scholarship yangu wakaniita siku moja, ilikuwa Ijumaa, ofisini. Wakasema, "Zakayo, you are disqualified from this scholarship." Kwa nini? Kwa sababu tulikupa scholarship ili ukimaliza kusoma urudi kwenu. Sasa wewe umeleta na familia yako hapa, ina maana huna mpango wa kurudi. Kama no, mimi na kanisa kule na nini na nitarudi, tumekuja tu kusoma. Nasema hamna, wewe hamna. Wakanambia Jumatatu njoo sign out, you are out of the university. Nikawaangalia wale wazungu, nikawaambia mnajua nini? Mungu ninayemtumikia ndio aliwatumia ninyi kunipa hii scholarship. Niliwaambia usoni kwao, kwa sababu mamangu ashanifundisha kiburi cha kiroho hicho. Sema ni Mungu aliyewatumia ninyi. Unajua kuna wakati ukishamuelewa Mungu hutishwi na mwanadamu. Amen. Ukishamuelewa Mungu, mwanadamu atakutenda nini? Nikamwambia ninyi Mungu aliwatumia kunipa scholarship. Lakini nataka niwaambie huyu huyu Mungu hata mkinifukuza kule anapotaka nifike nitafika. Kwa hivyo Jumatatu, na nilisikia nilikasirika. Nilitoka tu pale nikaenda nyumbani tukalia. Unakumbuka dia? Tulilia kama Mungu itakuwaje? But the Bible says weeping may tarry for a night, but joy comes in the morning. Unajua mstari mfupi kwenye Biblia ni upi? Yohana 11 mstari wa 35, right? And Jesus wept. You have to cry briefly, but you don't change things by crying. Hiyo ni somo la siku nyingine. Lazaro kufufuka kwa Yesu kulia. Ukishalia futa machozi, tamka neno. Amen. Mwambie jirani yako lia kwa kifupi. Yeah, pray briefly. I mean, cry briefly. Okay, turudi. Kwa hivyo nikamwambia wale watu, ni Mungu alinipa. Nikarudi nyumbani tukalia sana.
Baadaye nikapiga simu Mwanza, ni watu ambao wanashughulikia tiketi zetu, nikamwambia tengenezee tiketi narudi Tanzania. Hii ilikuwa Ijumaa. Jumamosi, Jumapili nikaenda kanisani, nikahudumu. Nilikuwa kuna kanisa natumika pale Korea. Tukahudumu. Baada ya ibada nikamfuata senior pastor, nikamwambia pastor, kesho naenda ku sign out, ninarudi Tanzania, lakini mke wangu na watoto watabaki, maana wao wana scholarship. Akasema, oh, what happened? Akasema, scholarship nimenyang'anywa. Akaniambia, kwani hiyo scholarship ni dola ngapi? Nikamtajia ni madola mengi. Akaniambia, the church will pay for you. Nikasoma kwa raha zaidi.
Amen.
Amen. Bila masharti ya mtu, toka saa hizi rudi saa hakuna. Amen.
Amen.
Nikamaliza hiyo, nimeondoka nikaenda Singapore kufanya PhD. Hallelujah. Nasema hallelujah. Malango ya chuma yatafunguka yenyewe. Mengine unaweza ukajichosha kufungua malango, you just pray.
Amen. You're right.
Usipoteze muda kupambana na watu, kupigana nao, hawanipendi, wananichukia. Just pray. Hallelujah. Haya, point ya tano quickly. Nitamaliza kwa muda, usijali mzee Nasua.
Amen.
Amen. Nimefundishwa keep time. Jambo la tano, wakati kanisa linaomba kwa bidii, mstari ule, ngoja nifungue pale. Mstari tumeshasoma mstari wa 10, mstari wa 11. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Wayahudi walikuwa wanajua Petro amekwisha, huyu ameshakata ringi, yani huyu hayupo tena.
Mm-hmm.
Lakini point ya tano ni kwamba wakati kanisa linaomba, Mungu akamrudishia Petro ufahamu. He came back to his senses. Hallelujah. Akamrudishia ufahamu wa yeye kutambua kwamba hiki sio kitu cha kawaida. Kuna ndugu zetu wengi hawajui kwa nini mambo yanatokea yale yanatokea. Hawajui ni kwa sababu unaomba, lakini kuna siku Mungu atafungua ufahamu wao.
Amen.
Haleluya. Waweze kujua hakika sasa kweli nimejua, sio jitihada zangu, sio ujanja wangu, ni Mungu ametuma malaika, ni Mungu ameingilia kati. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Kanisa lilipoomba, Petro akarejeshewa ufahamu wake. Amen.
Amen.
Hayo ni mambo matano yaliyotokea wakati kanisa lilipoomba kwa juhudi.
Amen.
Jambo la kwanza nini? Jambo la pili? Jambo la tatu? Jambo la nne? Jambo la tano? Sasa ngoja nimalizie, sikiliza sasa kihoja kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mstari wa 12. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mama yake Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana huko wakifanyaje? Mbona mnaongea kwa uvivu? Walikuwa wanafanyaje? Kwa hivyo maombi yanafanyaje? Yanaendelea. Maombi yanaendelea, jamaa wanapiga prayer. Yaani maombi yamechachamaa. Haleluya. Sasa tuendelee kusoma. Naye alipobisha kilango, yani ni mlango, alipobisha mlango, kijakazi jina lake nani? Akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua ama hakufungua mlango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia. Naomba Petro, naomba uje sasa Petro. Mara hii hutavua tena. Amen. Amen. Petro, kanisa limeomba, mambo hayo matano yametokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa liendelea kuomba, laomba, laomba.
Naomba dadangu Roda, utakuwa Roda. Njoo, just one. Yeah, we njoo sasa. Napenda kufundisha kwa mifano. Na njoo. Petro ni vipi? Oh, really? Okay, whatever. Mimi ni nabii. Okay, fine. Hebu bisha mlango sasa. Wewe, pop, pop, pop. Roda akaja. Wewe hodi, hodi. Hebu soma ile andiko. Wewe endelea tu kugonga hodi. Biblia inasema naye alipobisha mlango kijakazi, sasa ni mke, lakini kwa hii story ni kijakazi. Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro. Naomba wote tuangalie ule mstari. Alipoitambua sauti ya Petro hakufungua mlango kwa ajili ya nini? Ya furaha. Bali alipiga mbio akaingia ndani akawaambia kwamba Petro amesimama mbele ya mlango. Mstari wa 15, hebu naomba wote soma Biblia yako. 1 2 3, soma.
Wakamwambia, una wazimu.
Hawakumwambia namna hiyo. Walisema kwa nguvu. Wewe sema Petro yuko mlangoni.
Petro yuko mlangoni.
No. Come on. Mbona mfanyi kitu ikae vizuri? You know, when you read the Bible, you need to have like a movie theater in your brain. Inatakiwa uwe na kama igizo upate ile picha. Sasa Roda ukusema kwa sauti kadogo. Biblia inasema akaja akasema kwa nini? Kwa furaha. Sema kwa nguvu sasa. Sema Petro yuko mlangoni. Hebu sema.
Petro yuko mlangoni.
No. Hawakusema una wazimu kidogo kidogo hivyo. Walisema kwa sauti moja kwa nguvu. Haya, sema ya mwisho.
Petro yuko mlangoni.
Sasa now listen to this. Umeona hilo andiko eh? You've seen that. Na hao watu Biblia inasema walikuwa kwenye nini? Kwenye maombi. Alafu anakuja Roda. Anawaambia jamani, Petro yuko mlangoni. Akasema una wazimu. You're crazy. I want you to get this. Nataka upate hii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roda, sikiliza, ngoja niendelee kusoma. Oh, glory be to God. Alafu utapata hii point alafu tunafungia hapo hapo. Anasema mstari wa 15, wakamwambia una wazimu, lakini yeye akakaza sana akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake, akasema hakuna, sio malaika. Kumbuka hajaona. Bwana Yesu asifiwe. Hajaona, amesikia tu sauti. When I was reading this, the Holy Spirit started to teach me something. Mungu akaanza kunifundisha kitu kwenye hii jambo. Na nikakumbushwa ile andiko kwenye kitabu cha Ezekiel nadhani. Kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Ezekiel 22:30, Biblia inasema Mungu anasema nikatafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka. Amen. God is looking for one person. And I want to believe, nataka niamini Petro alitoka gerezani kwa sababu ya maombi ya Roda. Hallelujah. Amen. Wengine hamjanielewa. Kwa maana katika lile kundi lote ni Roda tu alikuwa anaomba kwa matazamio. Alikuwa anajua we are not wasting time. Na aliposikia sauti ya Petro, kuna watu mimi nyumbani kwetu watoto wote wa kiume tunalingana sauti. Hata mdogo wangu nikiongea naye, ni mimi naongea au nani anaongea? Tunafanana sauti. Kwa hivyo watu wanaweza kufanana sauti, lakini Roda Yeye alikuwa anaomba kwa matazamio kwamba we are not wasting time here. Tukiomba Mungu lazima anafanya kitu. Na aliposikia hiyo ishara ndogo ya sauti, hajamuona Petro, akaanza kutangaza kwamba Petro yupo mlangoni. Wengine wanabisha, ni kweli hajaona kwa macho, lakini anatangaza. Wana maombi, tunaanza kutangaza vitu ambavyo havipo, tunatangaza vimetokea. Hausubiri mpaka ukione kwa macho. We don't live by sight, we live by faith. Hallelujah. Kama umenielewa sema hallelujah. Roda hakuwa amemuona Petro, alisikia tu sauti. Ni kama nabii Eliya hakuona mvua, aliona kawingu. Mtumishi wake tena anakuja mara ya sita, anamwambia, mara ya saba anasema nimeona wingu, sio kubwa kama mkono, dogo kama mkono. Alikuwa anamkatisha tamaa Eliya. Eliya anasema hey, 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 mvua inanyesha. Mvua kubwa inanyesha, mwambie Ahabu aondoke asije kakamatwa na mvua. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo, kwamba tunapoingia kwenye maombi hatuishii kwenye maombi. Unaanza kutamka Lazaro toka nje kwa jina la Yesu. Unaanza kutamka vitu ambavyo havipo kana kwamba tayari vipo. Na kama Petro alikuwa hayuko pale nje, kwa ukiri wa Roda, hata kama alingekuwa wapi, lazima angetokea pale. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo pale Mungu alijibu maombi ya Roda, kwa maana Roda aliomba kwa matazamio. Amen. Ninaamini kuna wengine walikuja kwenye kikao cha maombi kwa sababu Petro ni kiongozi. Akasema, baba, tusipoonekana watatuonaje? Twende tu bwana. Tuliomba na Yakobo akachinjwa, sasa tunapoteza muda tu. Twende tu. Sijui mnanielewa jamani. Kuna washirika wengine waga mchungaji akisafiri na wao wamesafiri. Kwa hivyo yeye ni mshirika wa mchungaji, sio mshirika wa Yesu. Sio tunaelewana? Hawa ndio wale, yani mchungaji hayupo na wao hawapo. Lakini watu wanamjua Yesu, wanamfuata, hawamfuati mwanadamu, wanamfuata Yesu. Nikijua Mungu amenipanda hapa, amenipanda hapa, awepo asiwepo, mimi nipo. Haleluya. Wengine walihudhuria kile kikao sababu Petro ni kiongozi, lakini hata walikuwa waombe, walikuwa tu wanaunga tu bogi pale. Ay, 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 ay. But Roda alikuwa anaomba with expectations. Mungu atusaidie. Tusiombe tu kwa kupoteza muda, tuombe with expectations. Na Mungu akionyesha ishara ndogo, anza kutangaza kitu kizima. Petro yuko mlangoni. Labda Petro wako alikuwa amefungwa, labda ni afya yako, labda ni mtoto ulikuwa unamngojea, labda ni visa ulikuwa unasubiria, labda ni nini. Wewe sema Petro yuko mlangoni. Mtikise jirani yako, mwambie Petro yuko mlangoni. Amen. Naomba tusimame. Amen. Asante Petro, asante mama Petro. Roda. Amen. Hallelujah. Naomba mtu wa piano ya. Kuna wimbo unasema, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote usilo tazama, tazama wewe Bwana, wewe ni Bwana Mungu wetu, Mungu wa wote wenye mwili. Haleluya. Je, kuna gumu lolote usilo Je, kuna neno, je, kuna neno, Usilo. Naomba wakati kila mmoja umefunga macho yako mbele ya Mungu, inawezekana Roho Mtakatifu amezungumza na wewe katika somo hili la maombi. Labda na wewe umekuwa ukiomba tu kama wale wanafunzi wengine, lakini huna matazamio. Lakini jioni ya leo unasema, Mungu nipe roho ya Roda, nataka niwe muombaji ninayeomba with expectation, nikiomba kwa matazamio, nikijua ninapoomba Mungu anafanya kitu, kwamba ninapoomba amani inaachiliwa kwa Petro, ninapoomba malaika wanatumwa wanatenda kazi, ninapoomba lazima vitu vyote shetani alivyochukua virejeshwe kwa jina la Yesu. Ninapoomba malango ya chuma yatafunguka kwa jina la Yesu. Ninapoomba watu watarejeshewa fahamu za kujua ni Mungu yupo kazini anatenda. Lakini tumeona kwamba Roda yeye alianza kutamka vitu ambavyo hajaviona, lakini akatamka kana kwamba tayari vimetokea. Kama jioni ya leo unamwambia Bwana, fufua kwa upya roho ya maombi ndani yangu. Inawezekana nimekuwa nikiomba, lakini nimeomba kwa wasiwasi, nimeomba bila kutazamia, nimekuwa nikiangalia malango ya chuma, lakini leo nataka niombe kama Roda. Kama wewe ni mtu wa namna hiyo, inua mikono yako juu na unasema, Bwana, fufua upya roho ya maombi ndani yangu. Na hebu anza kumwambia Bwana, anza kumwambia Yesu, fufua roho ya maombi ndani yangu. Kila mmoja aomba, na wakati huo namkaribisha Askofu Nasua aweze kuendelea. In Jesus name. Shirabayati kimayanda. In the name of Jesus.
Asante sana.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu. Asante kwa neno la maombi ambalo tumejifunza siku ya leo. Baba, naomba ukanyanyue roho ya maombi ndani ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho ya uvivu, roho ya kulegea, roho ya kukata tamaa, Baba, tunaishusha chini ya miguu yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Moto wa Roho Mtakatifu tunakwenda kuumba ndani ya nafsi zetu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Umesema katika neno lako, kila mtu atakayekuja utamtupa nje kamwe. Aliyekuja Bwana akiamini ya kwamba utakwenda kubadilisha maisha yake ya maombi, Baba akapokea sawasawa na neno lako katika jina la Yesu. Umesema katika Injili ya Yohana, kila aonaye kiu na aje anywe maji bila fedha wala dhahabu. Watoto wako wanapokuja mbele ya madhabahu hii, Yehova Bwana, ukawape kiu ya maombi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kila mmoja apige makofi na vigelegele.